ilovemyex, sehemu ya kwanza. Mtunzi na msimuliaji wa hadithi hii ni mimi Ashura Poroto, ninayepatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Dear Ex, sikujua kama ungeweza kunibadilisha kiasi hiki. Sikujua kama ingetokea hata siku moja mimi nikawa spy au mwandishi wa kujitegemea. Umenifanya nitake kujua kila unachokifanya, tena kwa usiri mkubwa. Umenifanya nionekane gumzo kwa marafiki na hata ndugu, kwani kila story ni kuhusu wewe tu. Kuna muda najaribu kuzuia ulimi wangu sikutaje, lakini nashindwa na kujikuta nimeshalitaja jina lako. Kuna muda nauzuia moyo wangu usikupende, lakini bado bado nakupenda sana. Kuna muda najiaminisha kuwa huwezi kuwa wangu tena, lakini bado bado moyoni mwangu kuna matumaini. Kuna muda natamani nikuchukie kama ambavyo wengi hunishauri, lakini hapana, wewe ulikuwa chanzo cha kila kumbukumbu yangu ya furaha. Ninakupenda sana Cassandra. I love you my ex. Ilikuwa ni jioni siku ya Jumatano, siku ambayo nilipanga kwenda kuonana na mpenzi wangu wa sasa Paula. Tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miezi 3 tu, lakini kila siku ni migogoro baina yetu. Jumamosi hii tulipanga kwenda kuonana ili kuweza kuzungumza, ikiwezekana tuyamalize au tumalizane kabisa. Huenda kila mtu angefanya yake tu. Moyoni nilitamani nimweleze Paula jinsi gani nilivyommiss Cassandra, mpenzi wangu wa zamani. Basi kwa kuwa Paula hakuwa mwanamke nilimpenda sana, sikuumiza kichwa kitu gani nivae au nini nimpelekee. Nilijiinua taratibu kutoka mahali nilipokaa, nikaingia bafuni, nikaoga, kisha nikavaa tisheti langu na bukta, chini nikavaa sandals tu. Sikusahau kofia, kwani ndio kitu pekee kilichonipa ujasiri pindi nilipokuwa katikati ya watu au nikizungumza na mtu. Nilifika mpaka mgahawani, mahali ambako tulipanga kukutana na Paula. Alikuwa ameshafika muda sana na aliendelea kunywa juisi yake taratibu. Hakushtuka mara baada ya kuniona, na hiyo ni kutokana labda na ugomvi tuliokuwa nao siku kadhaa zilizopita. Nilimsalimia kisha nikakaa pembeni yake, upande ambao niliweza kuitazama sura yake vizuri. Kisha nikazungumza. Samahani sana Paula, najua nimechelewa. Akanijibu kwa kunikatisha. Huna haja ya kuniomba msamaha James, nimeshakuzoea. Nikavuta kofia vizuri ili kuweza kuufunika uso wangu uliojaa aibu. Kisha nikazungumza tena. Paula, naelewa unavyojisikia, tafadhali naomba leo unisikilize. Nisikilize vizuri. Nisingependa tuendelee kugombana. Paula akainua shingo na kunitazama. Kisha akaongea. James, unafikiri kama nisingekuwa na nia ya kuongea na wewe, ungeniona hapa? Hapana, sio. Alionekana kuwa na jazba sana, na hiyo ni baada ya juzi kutamka jina la Cassandra mbele yake. Kwa kuwa nilihisi vile ambavyo alikuwa anajisikia, niliamua kuwa mpole. Kisha nikazungumza. Okay, I'm sorry. I am so sorry Paula.
Tatizo ni kwamba najitahidi sana kujizuia. Najitahidi kumsahau Cassandra. Lakini Paula akadakia. Lakini huwezi. Huwezi kumsahau Cassandra. Unajua kwa nini James? Ni kwa sababu unampenda sana Cassandra. Tena unampenda kuliko mimi. Paula alizungumza huku machozi yakianza kumlenga. Nikabaki kimya, nisijue cha kumjibu. Yaani ilikuwa kama Paula anajua kile kilichomo ndani ya moyo wangu. Ni kweli nilimpenda sana Cassandra, licha ya kujua hawezi kuwa wangu tena, japo moyoni nilikuwa nina matumaini. Nikiwa katika dimbwi la mawazo, sauti ya Paula ikanishtua. Akasema, ukimya wako unaonyesha dhahiri kuwa nilichoongea ni kweli James. Sasa kwa nini ulinidanganya? Kwa nini uliniambia kuwa unanipenda na utafanya chochote kwa ajili yangu? Kwa nini uliniaminisha? Kwa nini miezi yote mitatu imekuwa ni wewe tu ukinilinganisha? Kwa nini? Kwa nini leo hii? Paula alianza kulalamika, na kwa namna alivyoongea nilizidi kuumia na nikatamani nimweleze tu kweli. Nikamshika mikono kumtuliza, kisha nikaongea. Niliamini kama nikiwa na wewe unaweza kunifanya nimsahau Cassandra, lakini nimeshindwa. Nadiriki kusema nimeshindwa Paula. Nimeshindwa kumsahau Cassandra. Kwa hiyo Paula akadakia tena kabla hata sijamaliza kuongea. Kwa hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha mimi sijui mapenzi ama kwamba nimeshindwa kukufanya unipende James, kama ambavyo Cassandra alikufanya umpende? Leo hii yuko wapi Cassandra? Kwa nini mliachana? Kwa nini ulikuja kwangu? Badala ya kunipenda, kumbe ulikuwa ukinilinganisha tu na huyo Cassandra wako. Halafu leo hii unanifanya nijione kama nimefeli. Unanifanya nijione kama sijui mapenzi. Unanifanya nijute kukupenda James. Bas, inatosha. Inatosha James. Paula alisimama kwa jazba na kuanza kuondoka haraka. Nilijaribu kumzuia lakini hakutaka hata kunisikiliza. Aliniacha Paula nikiwa namkodolea macho tu, moyoni nikitamani asiondoke. Nilibaki nikimuita tu peke yangu. Mpenzi wa Simulizi Garden, tafadhali usikose sehemu ya pili ya hadithi hii. Please usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa wengine wengi